There. Subscribe to my channel.
Sina hakika kuhusu status yake, marital status sina hakika, lakini kule anaweza asipate mume kwa sababu sina hakika, lakini kama umeshapata basi Mungu akubariki. Lakini kama bado hawezi kupata kwa sababu ameshavuka kiwango ambacho hata mume hawezi kumkubali kwa sababu yuko juu sana kuliko anapotakiwa kuwa. Si kama unanielewa vizuri? Dr. Smita, ilikuwa kwa vipi ukapita safari hii mpaka umefika hapa leo? Wewe ni sehemu ya watumishi waandamizi kwenye sekta ya afya. Nini siri ya mafanikio yako? Ni nini kilikusukuma usikate tamaa?
Asante. Vitu vyote ambao ndugu Polepole alichosema hapo ni sahihi. Mimi ninatoka katika jamii ya Asia, lakini familia yangu tumekuwa watu wa kawaida sana, sio wale wenye uwezo kubwa. Na kitu huwa mara nyingi ukiwa na tamani kupata matunda matamu, lazima upande mbegu katika muda sahihi. Na hiyo kazi aliyefanya sio mtu mwingine, ni mamangu. Mamangu alianza kunifundisha nikiwa mdogo. Kanifundisha mambo mawili tu. Hakikisha wewe ni mwanamke. Mwanamke, jinsia ya kike imependelewa na Mungu sana. Wewe ni tofauti. Mungu ametuumba kwa kipekee. Sisi tuna uwezo wa kufanya mambo mengi kwa wakati mmoja na kwa ukamilifu, tofauti na wengine. Mungu ametuumba, ametupa moyo wa kuvumilia maumivu makali. Hata sayansi imethibitisha kwamba hakuna mtu ambaye anaweza kuvumilia maumivu makali ya kujifungua, lakini mwanamke anaweza. Na baada ya kujifungua anatabasamu.
Napenda sana analysis. Kwa hiyo nilipoteuliwa tarehe 23 mwezi wa 6, ilikuwa siku ya Jumamosi, ilikuwa ni siku ya usafi. Kumbuka Mheshimiwa Rais alikuwa, tulikubaliana kwamba tunafanya usafi kila Jumamosi ya mwisho. Sisi tulikuwa tunatekeleza. Kwa hiyo jioni kwenye breaking news napigiwa simu kwa sababu wananifahamu ni wengi, Dr. Hongera, umekuwa naibu katibu mkuu ofisi ya Rais TAMISEMI. Hata cheo chenyewe nilikuwa sikijui ni cheo cha aina gani. Lakini nataka kusema nini? Tunajifunza kila siku, lakini tunajifunza kwa watu uliowakuta. Kwa hiyo kazi nimejifunza, siwezi kusema success story bila kumtaja katibu mkuu wangu Alhaji Musa Iyombe, alikuwa ni katibu mkuu, mimi ndo naibu. Alinilea, alinipenda, alinifundisha, alinimotivate, na hiyo naomba niseme ndio siri ya mafanikio yangu.
Asante sana, makofi mengi sana kwa ndugu Iyombe. Na mimi naunga mkono hoja, nilipata bahati kufanya kazi na yeye kipindi niko serikalini.
Kwa hiyo nikikaa namwambia mimi ni naibu katibu mkuu msaidizi wako, ananiambia hunisaidii, wewe ndio katibu mkuu hapa afya, mimi sijui, mimi ni mhandisi. Kwa hiyo fanya kazi. Kwa hiyo nikaanza na analysis kwa sababu sekta ya afya naijua. Naijua kwa sababu tunajua kabisa manunguniko ni mengi kila kona, lakini nina kazi ya kufanya. Kwa kweli nashukuru timu nzima aliyofanya nayo kazi. By then alikuwa Mheshimiwa Simbachawene ndio waziri wetu, Mheshimiwa Jafo naibu. Kwa kweli tulikuta timu, yani tulifanya kazi kama baba mmoja mama mmoja familia, kila mtu anajua wajibu wake na majukumu yake. Kwa kweli nilitembea miezi miwili, Oktoba, Novemba, ili tu nikajue kuna nini. Niliporudi nilifanya analysis, nikatengeneza kitabu changu cha kwanza 2017 kuonyesha hali halisi. Huu ndio ukweli. Na nashukuru tulifanya kikao cha kwanza tukiwa na makatibu wakuu Wizara ya Fedha, Wizara ya Afya. Jamani, hali ndio hii. Nataka kusema nini hapa? Hakuna jambo jema kama kuwa mkweli. Mimi niliuanika ule ukweli. Jamani, hali ni hii. Tunafanyaje? Katibu mkuu Wizara ya Fedha huwa namshukuru kila dakika mbili. Akasema ukweli ndio huu, nitahakikisha fedha zote zinakuja, wewe lete plani yako. Kwa hiyo nilikuwa na plan. Tulikuta vituo vya afya viko 518 kwa majina kuanzia mkoa wa Arusha halmashauri zake 7 mpaka mkoa wa mwisho wa Tanga wenye halmashauri 11. Nilifanya kazi na maremo, madmo, wakurugenzi, makatibu wa tawala na wakuu wa mikoa. Hii ndio hali halisi. Na kitabu kile nikigawa kwa wakuu wa mikoa wote na makatibu tawala na madmo ili tuweze kujua hali halisi. Maanake nini hapa pana ushirikishwaji.
Kwa hiyo pesa zinapofanikana tunarudi, jamani, tumepata pesa hizi bilioni 28,